Baada ya miujiza. Kumbe kuna magonjwa hata baada ya kutoa sadaka hayawezi yakaenda, hata baada ya maombi bado hayajaenda. Ndio uliokoka ukajiunga na madhabahu, kuna mambo yameondoka, lakini kuna mambo hayajaondoka. Bwana akamwambia Musa, hayo ambayo hayakwenda kwa maombi, hayo ambayo hayakwenda kwa miujiza, hayo ambayo hukuweza kuyaondoa, Musa nisikilize, Musa katulie, fanya ibada ya damu, waambie wana wa Israeli, nitashuka mwenyewe, nitashuka mwenyewe. Waambie wana wa Israeli wachukue mwana kondoo wamuchinje, nyama wakule, lakini wachukue damu wapake kwa miimo ya milango yao, maana mimi Mungu nitashuka usiku wa manane, nitashuka, nitashuka mimi. Na mahali kuna alama ya damu, sio mahali kuna mtu ameokoka, hapana. Mahali kuna alama ya damu, hapo nitahakikisha ni salama, nitapita juu nihakikishe ni salama, maana alama ya damu inamaanisha kuna kitu kimekufa hapo hapo. Pakeni alama ya damu, wakaweka kwa milango yao. Baba akapita kwa Israeli, akaingia kwa Misri. Mungu akapiga wa Misri, wa Misri wakaanza kulia, wana wa Israeli wakifurahia. Ghafla Musa akaitwa akaambiwa, Musa, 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 mahali imefika, ondokeni kwetu muende, endeni tu. Mlisema mwataka kwenda, endeni sasa. Masaa ya kuachiliwa kwako, hata kile ambacho hakikukuachilia. Sasa nilitoa sadaka lakini sikupona. Sasa niliombewa lakini sikupona. Sasa nilifungia ndoa yangu lakini haikupona. Sasa nilifungia hali yangu, nikafunga siku 40 lakini sikupona. Nikaenda kwa mchungaji akaniambia nitoe sadaka, sadaka nikatoa iliyonigharimu, lakini sikuona chochote. Nisikie mwanangu, Baba amenituma tuna ibada ambayo ni ya urejesho. Kuna majira yanaenda kusimamishwa, kuna majira yanaenda kupigwa, majira ya mateso ya Israeli. Baba nasema usiku wa manane nitashuka mwenyewe, nitashuka mwenyewe, tena nitaihukumu miungu ya Misri. Kuna miungu ya mahali hapa, kuna miungu ya kwenu, kama haijahukumiwa bado inaendelea kuwatesa. Pesa kwetu kuna miungu ya laana, pesa kwetu kuna majini, pesa kwetu kuna laana, pesa kwetu kuna wachawi, pesa nyumbani kwetu kuna maagano ya kuzika. Ina maana kuna miungu huko kwenu. Baba akamwambia Musa, nitashuka usiku na kwanza nitahukumu miungu ya Misri. Miungu ya kwenu ihukumiwe leo, miungu ya kwenu ihukumiwe leo, miungu ya nyumbani kwenu ihukumiwe leo, miungu ya mjanaheri ihukumiwe leo, miungu ya mjanaheri ihukumiwe leo, miungu ya ngomeni ihukumiwe leo, miungu ya ngomeni ihukumiwe leo, miungu ya Garita ihukumiwe leo, wachawi wa mjanaheri wahukumiwe leo, laana zihukumiwe leo, maagano ya Chiakosimu Bwana ya hukumu katika ibada. Piga Yesu makofi mazuri. Waambie wana wa Israeli kumebaki pigo moja, na hili pigo mimi Mungu nitashuka. Kumebaki pigo moja, na hili pigo nitashuka mwenyewe. Nitakaposhuka, naomba tulia tu please, tulia. Kuna watu wako na yeye, please concentrate na huko. Limebaki pigo moja, ile roho inayokutawala ikuachilie. Limebaki pigo moja, waliokutamkia laana ziwarudie wenyewe. Limebaki pigo moja, limebaki pigo moja. Bwana akianza kuhukumu kwa boma lenu, kila roho, kila miungu, kila madhabahu inaenda kupigwa kuanzia sasa. Waliokufanyia yale unapitia, Baba anasema nitahukumu, nitahukumu miungu yao, nitahukumu maisha yao, nitahukumu miungu yao, nitahukumu chini nyoka, nitahukumu chini popo, nitahukumu maroho ya uchawi, nitahukumu madhabahu zao. Naye katika ibada hii Baba achilia hukumu yake. Piga Yesu makofi mazuri. Baba anasema waambie wana wa Israeli wachukue damu wapake kwa milango ya nyumba zao, kisha mimi Mungu nitapita usiku, nitashuka usiku mahali kuna alama ya damu.
Salama, lakini mahali hakuna alama ya damu, hapo nitapiga, hapo nitahukumu, hapo nitahukumu. Baba, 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 katika ibada hii, yeye Yesu wangu, inahusu damu yako na mwili wako, hukumu iondoke kwa maisha ya mtu. Kuna magonjwa yamekosa kuondoka kwa maombi, kuna roho imekataa kukuachilia, kuna maagano yamekataa kukuachilia, kuna laana imekosa kwenda, kuna kifungo kimekosa kwenda, kuna magonjwa bado yamekushikilia. Ndiyo kuokoka umeokoka, lakini kuna roho bado inakuandama. Usiku unalala ukiota na mapepo, usiku unalala ukizini, usiku unalala ukipelekwa baharini. Hiyo miongo iliyokukamata, hiyo miongo iliyokuchukua mateka, hayo majira mabaya, Baba anasema leo, majira yote uliyopitia leo inaenda kuyasimamisha. Maroho ya baharini yanaenda kukamatwa, chini nyoka, laana, uchawi, wazimu, vifungo vikakatika katika ibada hii. Yeyote aliyehudhuria ibada hii na kuna laana kwao, inaenda kukuachilia. Kuna maagano yako kwenu yanaenda kukuachilia, hata kama ni maagano ya damu yanaenda kukuachilia. Piga Yesu makofi mazuri.
The power of blood. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na Kaini alipomuua Abeli, akamzika Abeli. Na hiyo story Kaini akadhani imeishia hapo, lakini maandiko yanasema kwamba na damu ya Abeli ikaenda mbele za haki na ikaenda kushtaki. Bwana anamuuliza Kaini, Abeli ndugu yako yuko wapi? Kaini anasema no, mimi sio mlinzi wake, mimi sio mwangalizi wake, hapana. Baba anasema no, kuna damu ya mtu, damu ya Abeli imekuja hapa. Kuna damu ambayo imeleta mashtaka juu yako. Kuna damu imekuja na mashtaka mbele zangu, mashtaka ambayo damu inaweza kutoa, utahukumiwa. In the mighty name of Jesus. Mashtaka yoyote ambayo damu imetoa, kuna watu walitoa mimba na ndio damu ikaleta mashtaka mbele za Bwana. Wengine aliua mtu, wengine alimwaga damu mahali
labda hakuna mtu alijua, lakini hiyo damu ikapeleka mashtaka mbele za Bwana, na leo hiyo umehukumiwa, maana kuna damu imeongea mabaya juu yako, sababu damu huongea, damu huongea, damu huongea. Damu ya Abeli ikaongea, damu ya Abeli ikalia, damu ya Abeli ikamshtaki Kaini. Kama kuna damu imekustaki, leo kuna damu ya Yesu ambayo haikutustaki. Maandiko yanasema kwamba